Wa makombe ni sisi hapa. Kama tulivyotangaza wakati msimu unakwenda kwanza, tulisema kila mfano wa kombe itakayokaa mbele yetu sisi tunabeba. Ukienda kwa wakubwa kule makombe, ukija kwa watoto huko makombe. Sema safari kidogo, safari laga hawa walevi hawa kidogo, safari wameokota walevi waliochangamka kidogo, ametusumbua sumbua. Msimu uliopita tulipokutana kwa Mkapa pale tulimdundaga 7 huyo. Sema safari kidogo amejita. Safari wanaonekana hawajanywa sana rubisa, wako vizuri. Ndio maana tumewadufua goli moja tu. Sasa hivi tunataka kuwachapa mengi kwa sababu nimeangalia ile mibaba ile walikuwa wameijaza. Yaani walikuwa wanasema si wana miaka 18. Mna miaka 18 mle kaka. Kulikuwa kuna wachezaji wa miaka 50 60 mle.
Mingapi hiyo?
Ni vijibaba lakini wamekwenda kukutana na vijana under 20 na under 15. Wamewanyoa kidude pale sasa kombe la Golden Leaf tunakwenda kulipaki pale makao makuu.
Kuna watu walikuwa wanawasalimia mule.
Yaani nani?
Kuna watu walikuwa wanawasalimia mule under
Kuna watu bana tulikuwa tunawasalimia salimia na tulikuwa tunawakumbusha wale wanaozurura kule kwamba jamani, jijengeni jengeni msimu ujao, maana imeonekana sasa hivi Tanzania hii imeonekana ligi ya kwangu peke yangu, maana makombe yote nakola mimi tu. Yani likija hata kombe sasa hivi tunataka hata kombe la Kisugu lile, mwambieni Kisugu. Kombe la tunalitaka sisi. Maana unajua sisi tunasema kila mfano wa kombe hata likikaa mbele yetu tunakwala.
Na yeye atabaki na nini Kisugu? Ndio kombe pekee nalo.
Sasa atakaje na kombe ambalo lijakabidhiwa uwanjani? Nataka makombe yote. Serikali hiyo inaonyesha kabisa kwamba Yanga kabeba kombe. Sasa Kisugu, kwa taarifa niliyokuwa nayo, haya kombe lile kakabidhiwa na nani? Kwa takwimu za kisheria kabisa, twende kitakwimu. Sheria ya mwaka 1958 bara 38 kifungu nyingi inasema kombe linawekwa uwanjani, wanaume wanavunja jasho, alafu sasa kidume wa ukweli na anakumnyanyua mwali kama ilivyofanyika, vijana wametoka jasho, watu wamenyanyua mwali hapo, watu kutoka tunashangilia, tunasema da 2024 25 kwa kweli makombe sita, si swala la kitondo, watoto wale unosidi. Sasa hivi wanaandamana wale viumbe wale. Wale watoto wa Mudi.
Wananchi mnaongea sana.
Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi wale viumbe wanateseka nyinyi jamani. Alafu nyinyi waandishi wa habari ningewaomba kitu kimoja. Unajua nyinyi ni ndugu zangu. Sasa ilitakiwa wale wanaofanya vile vikao vile visivyokuwa rasmi wale. Wale watoto wa Mudi wale.
Kila nani?
Kuna sio kina mzee nani wale kina Kisugu wale. Tunaona wanakusanya na kule kigenge cha wauni kile.
Ongea kwenye mic.
Wanasema sio wameungana na nani, wanasema kwenda kumtoa Mangungu. Wanakwenda kumtoa Mangungu kwa lipi? Mangungu na wasajili wale wachezaji. Haya, kama sasa hivi mnaona mimi nafanya sajili za kufa mtu. Nashusha AKS 47 za kwenda kugombea.
Na Conte.
Kaka, kuna Bala Conte. Sasa watoto wa Mudi wasiumie sana Bala kuhusu Bala Conte. Hapa Tanzania kuna mtu anaitwa Bala MC. Mimi nimesajili Bala Conte, wao msajili Bala MC au mnasemaje ndugu zangu?
Wameleta Kante.
Yupo hapa Bala MC wamsajili.
Wanasema na wao wana Kante.
Wana Kante nani? Wamemsajili wapi? Kwani nyinyi hamjapata taarifa toka jana na juzi? Hamjasikia watoto wa Mudi kwamba wamekula pingu, wamefungiwa na chama cha mpira miguu duniani FIFA kwamba hakuna kusajili wala kumtambulisha mchezaji yoyote bila kumlipa pesa zake. Ile Ayubu yule goli pale mbona anaitwa yule Ayubu yule.
Manfred.
Watoto wa Mudi wanajikausha, wanajua kujui, lakini dunia sasa hivi kaa kiganja cha mkono tushaling'amua. Watoto wa Mudi wanadaiwa, walipe pesa za watu kwanza na waweze kusajili. Mtoto wa Mudi tunaona mimi nasajili yeye anazurura, alafu nikija nikimkufua mara sita mfululizo wanasema Mangungu, wanasema kwa wahujumu. Mangungu na wahujumu wapi jamani? Tunaona wanazurura tu sasa hivi wanafanya vigenge vya wahuni.
Wewe hiyo taarifa umepata lini?
Wamefungiwa. Mbona ipo live kabisa? Unajua mimi naitwa rais wa heke wote Tanzania, na yule aliyotoa taarifa anaitwa rais wa FIFA. Unaona vitu vinavyoendana endana kupitia kundi langu la Wanyaru Gang Star Group. Watoto wa Mudi amekula kamba, hawasajili. Kwa msimu ujao mtegemee ile timu inakwenda kushusha daraja.
Kwa msimu ujao watateseka.
Watoto wa Mudi, nimekwambia kwa vyuma vile nilivyoshusha vya AK47. Umemwona yule namba 8 aliyomshusha juzi badala ya mbadala wa Alidi ya Ucho. Sasa Alidi ya Ucho tulimbatiza jina anaitwa Dokta. Sasa tumemtoa Dokta, ameingia mganga mfawizi. Unaona utamu, kuna sijui umenielewa. Yaani nimemtoa daktari, sasa nimeingiza mganga mfawizi. Unaona shida inapokuja hapo. Kwa hiyo watoto wa Mudi wale, waambieni, hebu angalieni kwanza hata kina Ateba sasa hivi hawataki, wanataka kuja kwetu sisi. Shabalala tushamaliza kazi kule. Unamwona ule mpanzo ule, amkam Dar es Salaam Yanga msimu ujao. Ugali wa moto, ugali wa moto, mboga ya moto ndani mtiti nje mtiti, mtoto Mudi sipompiga 10 safari.
Wanasema nyinyi mnachukua wachezaji waliotoka sasa hivi, wao wana hela na sajili wachezaji ambao wanaokuja.
Hayo maneno kukosa. Mbona watoto wa Mudi tulikokuwa tunamtaka Bala Conte, wale wao ndio wa kwanza kuna nini kusema wanamhitaji. Lakini pesa yenyewe hawana. Wewe wakimtaka mchezaji waende wakae kwanza kikao cha section chamber, ile timu ya ukoo ile. Mudi yule. Akae na babu, shangazi, mjomba, dada, bibi, bibi mdogo, ndo pesa itoke. Akikataa moja pesa itoke. Ndio maana Bala Conte akakataa, akasema mimi siwezi kwenda huko. Timu ya njaa hiyo, kwani wenzako wanaposanuka kule waoni kule. Ndio maana mtu mchezaji mwenye akili zake hawezi kwenda kwetu sisi. Ukitaka kwenda kwa watoto wa Mudi, elewa unakwenda kuingia kwa njia ya vikoba, yaani unakopwa. Pesa wana wale.
Wanasema kuna mchezaji wenu anawasumbua sana timu ilivyokuwa
Nani wana mchezaji kutoka wapi?
Kwani hata huyu Baraye nani huyu Balankonde tulikuwa tunamtaka. Mwisho wa siku ile America Post nikasema tulikuwa tumuhitaji mchezo huo. Sasa nikaenda kwenye ule msemo wa Sungura. Unamjua Sungura? Sungura alikwenda porini na kwenda sasa kwenye mfano sasa. Sungura alikwenda porini akazikuta ndizi zimeiva. Akaruka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu chali kadondoka kule kazikosa ndizi. Alafu akageuka akaziangalia akasema sizitaki mbichi hizi. Kumbe kakosa zile ndizi. Kwa ndo wale watoto wa Mudi. Mfa maji akosi kutapatapa. Yule Balankonde ndio ilikuwa chaguo lao la kwanza. Pesa hawana wale watoto wa Mudi. Na wakati wanakuja hapo airport, wakati wanakuja Balankonde pale airport, watoto wa Mudi wapo pale, walipomuonyesha kile kisanda chao kile. Balankonde akakataa akasema no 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 no, mimi nataka Dar es Salaam Young Africa. Alipotuona sema bingwa, akasema huku ndo kwenye. Watoto wa Mudi hawana pesa. Vyanzo vya pesa kwanza hawana ili uweze kupata pesa. Mimi wakati nakwenda kufunga msimu huu, tulipokutana kwenye finali ya FA, labda nakutajia vyanzo vyangu vya pesa. Unajua sio unaongea kiporojo porojo. Wakati nakwenda kumaliza msimu kule Zanzibar kule la kombe la FA, Rais wa Zanzibar alitoa milioni 15 zawadi hiyo. Juzi juzi tunaona SportPesa katuzawadia bilioni 82. Kwenye tofali la ubingwa tumechanga bilioni 7. Kazi nafanya hii hapo. Unaona hii nini? Ehe, sasa wale watoto wa Mudi wale wanaofanya vile vikao vile vya kihuni wale, leo hii Mangungu si wanasema naandamana. Sasa mimi namtonya kakangu, nampa mtonyo kakangu Mangungu. Wale si wanasema naungana na kwenda kumtoa Mangungu. Sasa ili mwenyekiti aweze kutoka, lazima uwe na kadi ya wanachama, maana mwenyekiti anachaguliwa na kadi na wanachama. Sasa Mangungu namtonya, nampa mtonyo. Leo hii akiona wale nana kina Kisugu wale wameitisha genge lao la wauni wanamjadili Mangungu, achukue defender ya polisi, aende pale mlangoni aseme wenye kadi za wanachama apite huku, wasiokuwa na kadi za wanachama moja kwa moja mahakamani, wote wanaishia jela. Hamna wanachama mle. Wale waya wale. Mimi sinakwambia mimi.
Jela
Mle hamna kitu mle, genge la wauni lile. Sisi ndio Yanga. Wacheni wazurure, nikija kumbufua mara sita. Asipia Mangungu anaonewa, Mangungu anaona usajili jamani, yupo kwenye kamati ya usajili, niambieni wenyewe.
Kwa hiyo Mangungu anaonewa.
Mangungu yupo kwenye kamati ya usajili. Kamati ya usajili yupo Mudi na kundi lake na dada zake, bibi zake na babu zake. Mangungu anamuonea. Mangungu anamwambia kakangu, mwanaume wa kweli atishiki, na kama anamtishatisha kamata wote, tia ndani ya kina Kisugu wale. Sisi ndio Yanga mabingwa sisi.
wanasema nyinyi ongeeni sana lakini mpozani kichwani.
Nimekwambia mtoto wa Mudi ngoja mimi asandi tena mimi mtoto wa Mudi hata nikaamka saa 8 sijapiga hata mswaki na mbufua mapema. Na timu tena ile kwanza ile siku nakutana kwenye ngao ya jamii. Msiseme kuna dabi, semeni naenda kucheza na Dodoma Jiji. Ule mwembe wa wani mimi nikitoka natikisa tu. Mwembe kama yote chini. Mtoto wa Mudi mimi sitaki na maandalizi. Na timu kutoka wapi jamani? Kigenge cha wauni kile.
Hebu waonyeshe kadi kwanza, alafu waambie waige kutoka kwenu.
Haya. Haya. Kombe.
Waonyeshe kadi kwanza.
Mfano ambao na wapo sasa. Mimi unajua siku zote kwenye ushauri mimi huwaga napenda kutoa ushauri bure, sehemu nyingine ushauri bure. Mangungu ule kama amechaguliwa na wanachama na anakwenda itakuwa aenda kaondolewe na wanachama. Kesho kutwa hapa kuna mkutano, waitishe mkutano wa wanachama, wale watakwenda kupiga kura aondoke ama abaki. Sasa ili uweze kumuondoa mwenyekiti unaonyesha kadi ya wanachama kama hii hapa. Huu ndo mfano, na ndio maana.
Kwa hiyo nataka kusema hawana kadi wanachama.